Na mtazamaji, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi. Hii ni JAHARA, kipengele cha kwanza. Jina langu ni Sakina Chambulilo, niko na wageni kutoka taasisi ya Sauti ya Wapinga Rushwa. Pia niko na balozi wa kampeni ya Sepesha Rushwa, jina lake ni Eligia Nyoni. Tuko naye hapa, karibu sana.
Asante sana.
Yes, unaweza kujitambulisha zaidi?
Kwa majina naitwa Eligia Nyoni, mimi ni balozi wa kupinga rushwa. Ni balozi natokea Anti-Corruption Foundation. Yes, ni mwanafunzi wa NIT, nasoma mwaka wa pili Marketing na Public Relations. Yes.
Wow, nimefurahi sana. Kwanza ni mwanafunzi, lakini pia umejihusisha kwenye, ni balozi wa kampeni hii. Nini hasa kilikuhamasisha mpaka kuwa balozi?
Najua tunasema rushwa. Kwa nini balozi wa rushwa? Kwanza tunaangalia, ukiona rushwa imeasili sana vijana. Wengi ambao tunaathirika sana ni vijana. Na especially vijana wa wapi? Vijana wa chuo. Nimekaa chuo mwaka wa kwanza na huu mwaka wa pili naenda kumalizia. I can see watu wengi sana ambao wanaumia sana na rushwa ni vijana, especially wa chuo. Mambo ni mengi chuoni, najua utakuwa unaelewa mambo mengi chuoni. Kwa hiyo vitu vingi sana vinaendeshwa hivyo kwa rushwa. Yaani kwa hiyo wahanga wakubwa sana ni wanafunzi. Kwa hiyo nimeamua mimi kama mimi kuwa balozi, cha kwanza ni deal na hao ambao wananizunguka. Yes, cycle yangu mimi ndio watakuwa wa kwanza kabisa mimi kama balozi kudeal nao.
Okay.
Yes.
Balozi, kuna mbinu ambazo utakazotumia katika kufikisha elimu ya na kuendesha kampeni nzima hii ya Sepesha Rushwa. Je, ni mbinu gani hizo sasa?
Mbinu ambazo tutazitumia kama mabalozi au kama mimi balozi, mbinu ambazo nitazitumia, mbinu ya kwanza ni ushawishi. Ushawishi wa watu kwanza kuelewa nini maana ya rushwa, nini madhara yake, na jinsi wao wanatakiwa kuenda tofauti na rushwa. Yaani in short ni kutoa elimu. Mbinu yangu ya kwanza ni kutoa elimu kwa vijana wote. Unaweza ukasema kutoa elimu labda kwa namna gani, pengine nitawakusanya na nini. Kuna mbinu nyingi, inaweza pia kuwakusanya, lakini pia inaweza kwa kumfikia mtu mmoja mmoja. Cause mabalozi tupo wengi. Mimi nikianza na wale wakongo wachache, atakuja mwingine ataenda na wake wachache. Wale wachache wao ndio watakuwa mabalozi wengine kwenda kuwafikia watu wengine sehemu nyingine. Kwa hiyo mbinu ya kwanza kabisa ni kutoa elimu kwa vijana. Lakini pia mbinu nyingine ambayo tutaitumia ni kutumia wadau wa maendeleo na taasisi mbalimbali au asasi mbalimbali ambazo zinajihusisha na kupinga rushwa. Kwa sababu Anti-Corruption sio kwamba sisi ndio foundation ya kwanza ambao labda tumeweza kupinga rushwa, hapana. Kwanza tunajua kama serikali kuna TAKUKURU, taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa. Kwa hiyo wao ndio watakuwa pia ni mmoja ya watu ambao tutafanya nao kazi kwa karibu zaidi. Kwa sababu pale panapokuwa na TAKUKURU, najua kama kuna mtu atakuwa amefanyiwa rushwa itakuwa ni rahisi sana yeye kwenda kuinteract, kusema, kufanya hii investigation nyingine zifanyaje, ziendelee. Kwa hiyo kufanya kazi kwa kutumia wadau wa taasisi wa maendeleo, kwa sababu tunasema rushwa mara nyingi sana inafanyika sehemu zenye maendeleo, ya kwenye ujenzi, kwenye nini, kwenye huduma za kijamii, hivyo ndio rushwa ambayo inakuwa inafanyaje, inafanyika. Kwa hiyo kupitia wale wadau wa maendeleo hayo, sisi kuinteract nao vizuri na kuwaelimisha na kuwaelewesha juu ya rushwa itatusaidia pia sisi kufanya kampeni yetu ya Sepesha Rushwa iende vizuri, kwa sababu tunaamini kwamba rushwa ni tabia. Sasa hivi imeenda rushwa imekuwa kama tabia, kwamba mtu ameshaona rushwa ni kitu cha kawaida kabisa, kama anakukula, analala, anaamka, ndio kitu ambacho rushwa ameichukulia tayari. Kwa hiyo kama ni tabia, basi tutaanza kuwabadilisha wale ambao wanaonekana wanazo. Hatusemi kwamba hao wadau wa nini ndio wanazo, hapana. Ila mara nyingi sana inaonekana hivyo, lakini rushwa ipo pande zote. Ndio maana kama alipopita mwenzangu wa kwanza, yeye alisema kwamba kuna pia kufuata watoto wa shule za msingi ili wao waendeshwe kujua kwamba rushwa ni mbaya, itawajengea tabia nzuri kwao.
Kuna msemo unasema kwamba tabia ni ngozi. Sasa kwa yule ambaye ameshakomaa, tutambadilishaje sasa?
Tabia ni ngozi, ila mimi naomba niende tofauti kidogo. Sasa kama ni wahenga nitaomba samahani. Naomba niende tofauti kidogo kwa sababu tunashuhudia watu wengi, mtu anakuwa jambazi, anapelekwa jela, akikaa kule miezi mingapi, akiona ile hustling ya kule sikafanywa hivi, akirudi mtaani anakuwa vizuri. Na ilikuwa ni tabia yake ya ujambazi.
Kwa hiyo kama rushwa ni kama tabia nyingine, ni ambayo inaweza ikabadilika, na ndio maana tumeanza na watoto ili kuanza kutengeneza generation nzuri zaidi. Wale watoto watakuwa na watoto wao. Kwanza tunaamini kwamba watoto watakuwa kutapata marais wa baadaye, vitu kama hivyo. Lakini pia kwa vijana, vijana wanabadilikaje? Vijana wanabadilika kutokana na mazoea. Unajua kitu kama utaenda ukikiweka katika mazoea yako ya kila siku, kinakuja kuwa ndo tabia yako. Kwa hiyo kwa mimi hapa na kwa kampeni yetu imejikita zaidi kuwaekea uelewa vijana wa kila siku na kuwa kama mazoea. Yaani ule uelewa ndio uwe kama mazoea yao ya kila siku. Kule kuwajengea yale mazoea ya ule uelewa kuhusu rushwa, madhara yake, itamfanya kuwa ile ndio tabia yake.
Turudi nyuma kidogo. Nadhani chanzo cha rushwa ni nini kwanza?
Chanzo cha rushwa, rushwa ina vyanzo vingi, lakini cha zaidi mimi naona ni ukosefu wa maadili. Rushwa ni ukosefu wa maadili, lakini pia rushwa inatokana na tamaa. Yes, kwa sababu kutokana, unajua mtu anapokuwa mtu mwenye maadili mema kabisa, mwenye maadili mazuri, sidhani kama ataweza kuomba rushwa, kwa sababu kwanza tunajua hata vitabu vya dini pia vinakataa. Kwa hiyo mtu mwenye maadili kabisa yale mazuri, sidhani kama atakuwa anakubali rushwa. Lakini pia tamaa, kwa sababu unakuta mtu anakuwa na utamani wa kitu fulani. Sasa ili nikipate kile kitu fulani, kwa mtu wa kwanza lazima atasema lazima nitoe kitu fulani ili nikipate. Lakini pia mtu mwingine asema, mimi kwa mfano sina gari. Sasa sina gari, nitafanyaje? Nitafanya juu chini, niombe rushwa kwa watu, huyu akija ana shida hii nipe cha juu, ili nikiwekea wekea ile itanifanya mimi nipate gari langu. Kwa hiyo tamaa ipo kwa wakati, kwa mpokeaji na pia kwa anayetoa. Yes. Lakini pia kama nilivyosema mara kwanza ni mmomonyoko wa maadili, tamaa, na hizo sababu nyingine zipo tu za kawaida, lakini hizo ndio main.
Asante sana. Na umuhimu wa kumalizia, umuhimu wa kampeni hii hasa ni nini?
Yes.
Tunaionaje nchi yetu?
Asante. Umuhimu wa kampeni hii Badili Tabia Sepesha Rushwa katika nchi yetu, umuhimu wa kwanza, itasaidia kwa asilimia kubwa sana kuondosha rushwa na kubadilisha tabia za watu, kwa sababu tumeshasema kwamba tutaanza kwanza, kampeni hii itaenda mikoa yote, itaenda mikoa yote kama ilivyosemekana, lakini sasa hivi tutadili na mikoa mitatu ambayo ni Dar es Salaam, Arusha pamoja na Dodoma. Tunajua Dodoma ni mji mkuu, yes. Dar es Salaam ni mji mkuu pia wa biashara. Arusha kuna watu wengi, ni mkoa mkubwa zaidi Tanzania. Kwa hiyo tunaanza kwanza na zile mikoa zenye population kubwa sana, alafu mikoa mingine pia tutaenda, kwa sababu mabalozi sisi tupo kila mkoa. Kila mkoa wa Tanzania una balozi wa Anti-Voices Corruption Foundation.
Mabalozi mnaupiga mwingi.
Yes, tunaupiga mwingi kwa kweli. Kwa hiyo kutokana na tuna communicate mabalozi wote. Kwa hiyo tunaona ni itabadilisha watu, kwa sababu tumeenda nchi nzima. Tungekuwa tumeconcentrate Dar es Salaam tu, ingekuwa kidogo ni ngumu, kwa sababu tunapinga Dar es Salaam, Morogoro wanafanya rushwa, Iringa wanafanya rushwa, ingekuwa ni tofauti kidogo. Kwa hiyo kampeni yetu itasaidia sana kwenye kubadilisha tabia za watu, lakini pia kuondoa rushwa.
Na nini wito wako kwa kijana anayekusikiliza sasa hivi?
Kwa kijana anayenisikiliza sasa hivi, nasema na kupinga kidogo. Nasema tabia si ngozi, tabia inabadilika. Yes, tabia inabadilika, na tusiishi kwa mazoea kwamba tuifanye rushwa ni kama nguo, nisipoivaa leo nitaivaa kesho, nisipoivaa kesho nitaipiga pasi, nitaiweka kwenye kabati, nikiamka siku nyingine nitaivaa. Hapana, rushwa ni adui wako wewe. Unaweza ukafanyia mtu, lakini siku utakuja kufanyiwa wewe, itakuuma pia. Kwa hiyo kwa wito wangu kwa vijana ni kukataa rushwa, kwa sababu imekuwa inaumiza watu wengi sana, imekuwa inaumiza watu wengi na especially vijana. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana, naomba tuchukie rushwa, tuone rushwa ni adui wetu mkubwa wa haki. Na tukianza kubadilika sisi vijana, automatically tutabadilisha watoto wetu, tutabadilisha wazazi wetu na wengine wote, kwa sababu sisi ni kizazi ambacho wanatuangalia sana. Yes.
Asante sana.
Asante pia.
Mtazamaji, kijana ukibadilika ndivyo ambavyo jamii yako itabadilika. Kuwa sauti, usiwe mwangwi. Hii ni kampeni ya Sepesha Rushwa. Tunabadili tabia. Jina langu ni Sakina Chambulilo, naye ni Eligia Nyoni. Huyu ni balozi wa kampeni ya Sepesha Rushwa ambayo itakwenda mkoa mzima wa Dar es Salaam na Tanzania nzima.
Yes.
Endelea kufuatilia matangazo yanayoendelea Mlimani TV. Asante.